Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa maji ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya na mkurugenzi wa taasisi ya Maryprisca Women Empowerment Foundation MWEFU, kwa kushirikiana na hospitali ya rufaa mkoa, pia madaktari bingwa kutoka nchini Ujerumani wameandaa kambi ya macho kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari mkoa wa Mbeya, afisa uhusiano Agrey Mwaijande amesema zoezi hilo litafanyika pia kwa ushirikiano na madaktari wenyeji.
Ndugu waandishi wa habari, tumeiteni hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya kwa lengo moja tu ambalo ni kwa ajili ya kuzungumzia ujio wa madaktari bingwa kutoka Ujerumani wa macho ambao wataweka kambi hapa kuanzia tarehe 22 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29 mwezi wa 8. Lakini kambi hii tuna ambayo itaenda kwa ajili ya kufanya hiyo operation ya mtoto wa jicho, wale ambao watagundulika wana changamoto ya hiyo. Lakini katika hii kambi watu ambao wameiwezesha na kuifanya kwamba iweze kufanyika ni Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa maji Mheshimiwa Maryprisca Mahundi kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya, wakaona iko haja kwa ajili ya kusaidia wananchi wa mkoa wa Mbeya ambao hawana uwezo, lakini wananchi wote sasa, sio tu wale ambao hawana uwezo, kwa sababu imeonekana kwamba kunakuwa na changamoto, watu wengi sana wanaogopa kuja kwa ajili ya kupima, kuogopa gharama za macho na operation ya mtoto wa jicho. Lakini kupitia ushirikiano wa madaktari wenyeji wa macho na madaktari bingwa kutoka Ujerumani wataweka kambi hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya iliyopo Forest Mpya kuanzia tarehe 22 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29 mwezi wa 8. Kwa lengo la kuomba sasa nyinyi waandishi wa habari ni kwamba mfikishe hii taarifa kwa umma kuelewa kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa kushirikiana na Mheshimiwa Maryprisca Mahundi ambaye ameanza tokea mwanzo, alikuwa na ametoka kwenye fistula, lakini sasa hivi ameona kwamba awaguse wananchi wote. Tunajua fistula alikuwa amebezi sana kwa ajili ya kina mama, lakini sasa hivi ameona kwamba atanue uwanja kwa ajili ya wananchi wote sasa ambao wana shida, wanataka kufanya uchunguzi wa macho ili waweze kuona kwamba kuna shida au hakuna shida. Na wale ambao watakuja kugundulika kwamba wana shida hiyo ya macho ambayo ya mtoto wa jicho watafanyia operation pasipo na malipo yoyote. Kwa waandishi wa habari, ninawaombeni sana katika hili ili kumsupport na kumpa nguvu kwa jitihada ambazo Mheshimiwa Mahundi anazifanya kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Ni vizuri na sisi kuhabarisha umma ili waweze kushiriki, wapate hii fursa, waitumie hii fursa ambayo sasa ni adimu. Mtu anatamani wingi kwamba labda angeenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, lakini sasa hivi tunakuwa na watu kutoka nje ya nchi ambao watakuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada pasipo na gharama yoyote. Kwa kuanzia wilaya zote sita na mikoa ambayo iko jirani, tunawaalika kwamba washiriki kwenye hili jambo ambalo Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa maji ameona kwamba iko haja ya kuwasogezea huduma karibu na wananchi wake ambao amekuwa akiwapigania.
Kwa upande wake, Daktari Fariji Kilewa, mratibu kitengo cha macho, anaeleza lengo la zoezi hilo na dalili za mtoto wa jicho.
Kama alivyoeleza afisa mahusiano, tuna marafiki zetu kutoka Ujerumani, madaktari bingwa wa macho, tutakuwa nao hapa tarehe zilizotajwa kuanzia tarehe 22 mpaka 29. Lengo ni kuja kutoa huduma ya macho, na wale watakaopatikana na tatizo la mtoto wa jicho watatibiwa, watafanyiwa upasuaji bure. Sasa mtoto wa jicho ni nini basi, ili watu waweze kuelewa tunachokizungumza ni kitu gani. Mtoto wa jicho ni kwa kifupi kabisa lensi ya jicho inavyopata ukungu, ikipata ukungu ndio tunamuita mtoto wa jicho. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa cataract. Huyo ndio mtoto wa jicho. Dalili zake ni zipi? Dalili za mtoto wa jicho ni kupungua kwa uoni. Uoni unapungua, kwa mtu anakuwa hawezi kuona vizuri, na mara nyingi huwa mtu anaona ukungu, anaona kama ukungu. Alikuwa na uwezo wa kuona mbali, sasa na hawezi tena kuona mbali, anapata hawezi kuona, anapata ukungu kwenye lensi yake ya jicho, na mwisho wa siku anakuwa hawezi tena kuona. Kwa hiyo anakuwa ni kipofu, lakini ni mtoto wa jicho tu aliyesababisha asiweze kuona. Na ukimwangalia kwa macho ya kawaida sasa, utaona kwenye mboni yake ya jicho kuna kitu cheupe kinaonekana kwenye jicho lake.
Hiyo ni moja ya pia dalili ambayo mtu mwingine anaweza kaiona. Kwa wagonjwa wa namna hii ndio ambao watakuweza kupata kufaidi hii huduma ya marafiki zetu ambao tutakuwa nao hiyo tarehe 22 mpaka tarehe 29 mwezi wa 8 hapa hospitalini kwetu.
Aidha, mratibu wa taasisi ya Maryprisca Women Empowerment Foundation MWEF, diwani wa viti maalum jiji la Mbeya Fatuma Bora, amesema wananchi wajitokeze kwa wingi ili kupata vipimo na matibabu bure.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji alianza na programu ya fistula ambayo ilikuwa inawasaidia wakina mama ambao walipata kutibiwa kina mama mkoa mzima wa Mbeya. Lakini kwa sababu alikuwa na maono toka hapo mwanzo kwamba napenda nisaidie wakina mama, lakini sasa kapata idea kubwa zaidi na matarajio yake, ameleta programu ya uhusiano na macho. Ugonjwa wa macho, watu wengi sana tunakuwa vipofu pasipo kutarajia. Baada ya kuona changamoto kubwa ya macho watu duniani au hususan mkoa wa Mbeya wanashindwa kuwa na uwezo wa kwenda mahospitali, wanakuwa wanajifungia ndani. Kwa hiyo naombeni wananchi wa Mbeya wote tujitokeze kwa wingi, usibaki nyumbani. Hii ni ofa ambayo imekuja, utatibiwa bure, utaangaliwa kama na matatizo ya mtoto wa jicho, kama matatizo yako macho yana shida, madaktari wapo ambao wametoka Ujerumani. Kwa hiyo nawaombeni wote wananchi wa Mbeya, wa mkoa mzima, Kyela, Rungwe, Mbarali, Chunya, Mbeya vijijini, Mbeya mjini, tunaomba mjitokeze kwa wingi.